And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Wewe ushai kuachwa? Wewe ushai kuachwa? Kuachwa na mwanaume? Sababu kuna kuachwa kwa aina nyingi, inaweza kaliachwa na gari, nini. To make it precise, kuachwa na mwanaume ikakuuma, ukapata shida, ukateseka, ukaona hapa uli. Ngoja kwanza ndio ujue binadamu. Eti hapa kuna wadada wanasema we, ha, usile, usile. Usile. Kisa binadamu mwenzako usile. Nakula sana. Ha, wewe. We. We. Mimi nishai kuachwa. Niko mbali. Dada ana details. Mimi nishai kuachwa, niko nchi za watu ila nione Tanzania karibu. Kabisa, I am telling you the truth. Mimi niliachwa nilikuwa Kampala. Nimeachwa kwa kibuti. Kibuti. Kibuti cha ghafla. Bab. Mtoto watu hanitaki. Nataka kusikia kabisa kuhusu mimi. Kasa mimi natembea narudi nyumbani. Niko Uganda, nataka kurudi nyumbani. Ala ndaniuliza, wewe unaenda wapi? Bro, mimi narudi tu nyumbani. Hata masomo yamenishinda. Yeye kuachwa tunakuchukulia poa. Alafu kuachwa waga tunakiongo. Ukijua kwenye sasa hivi uko kwenye kamudi kazuri kama alafu sasa hivi kuna watu mmeshapigwa vibuti sana mpaka mmefika sehemu mioyo yenu imekuwa kama hamjali. Yaani kwamba aje asije nipo. Ninaishi. Mwanamke ameachwa ananenepa. Anapata mtu ananenepa. Yeye yukogo tu, yani limoyo lake limekufa boom. Anayefuata ni bisho sana. Blazameni, yani blazameni kweli kweli. Kinachonichekesha ni juzi kati hapa nimeona anaposti picha zake, kumbe alishakuwa mwanasiasa. Tena wa CCM, alishakuwa mwanasiasa kabisa, anayesimama majukwani na kuwaambia watu tutaleta maendeleo nchi hii. Sasa huyu aliyekuwa anawaambia watu hivyo vijana wenzake, sasa hivi ni mchekeshaji, yuko ameruka kwenye siasa ngoja anachekesha. Are you ready? Are you ready? Wadada wanajua wanachojibu wenyewe. Are you ready? Are you ready? Ladies, ladies, give it up for Said Said.
Kwanza kabisa nimevalishwa na Esma Platnumz, rafiki yake na Coy. Kuna mtu kaitikia rafiki yake. Si shuleni kwetu kuna utaratibu. Ladies hi. Kuna mdada akaniangalia, mbona tusalimii? Shuleni kwetu kuna utaratibu, tunaandika maoni, tunadumbukiza kwenye sanduku la maoni, yanakuja kufunguliwa kila baada ya miezi mitatu. Sasa siku hiyo wanangu wamenijaza, tumeandika matusi matusi. Wakanipa nikadumbukize, kumbe ndo siku ya kufungua. Na mkuta headmaster akaniambia, wewe nipe mkononi kabisa. Sikumbuki nini kilitokea, ila ndo chanzo cha mimi kujitupa kwenye uchekeshaji. Nilikuwa Mwanza siku chache zilizopita. Zamani ulikuwa ukitaka kusafiri unaambiwa usinunue chakula Singida, na wanaotokea njia ya Mbeya wanaambiwa usinunue Iringa. Hii nawaibia kama siri. Sasa hivi msinunue tena na Morogoro. Nimefika Morogoro pale nanunua chipsi. Chipsi zilikuwepo kweli, ila pembeni wameweka na maharage. Nikawa nimeenda zangu Mwanza, nimefika Mwanza, unajua Mwanza kuna ex wangu tulikuwa tunasema tupashe viporo. Tukaenda guest. Unajua tunapenda guest za bei nafuu. Ila ile guest ilikuwa ni ya bei nafuu kweli, ila huduma zake zilipitiliza. Yaani ile guest kitanda kina kelele kuliko demu. Na yule demu kumbe alikuwa anatoka na mwanangu. Sasa tulichokosea vitu vya walivyokuwa anaongwa na mwanangu walivyoachana akaja akanipa mimi. Wale kununua matisheti moja Sol moja Meti. Sasa ile ya Meti alivyoachana naye akanipa. Siku nimeamua nivae ile Meti, kumbe na mwanangu kaamua avae Sol. Wanaume amnaga ka ustaa kama ile demu kakuomba hela afu unayo kweli, unataka baby nitumie 20,000, afu muulize kwenye namba gani. Oya.
Anakwambia inaishia 18, unatuma. Alafu ustawi unakuja tukishatuma, aulize umeiona au hujaiona, unakausha. Alafu demu mwenyewe anajishobokesha, thank you baby, nimeiona. Unatuma kale ka emoji ka hivi. Yaani kimoyomoyo unasema vitu vyangu kwa shida ndogo ndogo kama hizi usisite kuniona. Kuna hii sentence inaitwa na. Unajua neno na waga linatumika kwenye labda ukiwa unaulizia kitu, kwa mfano mtu anakuza sasa hivi, oya kulala Serena shilingi ngapi? Nasikia 300,000 na. Ila uwezi kuuliza eti guest za Sinza shilingi ngapi? Mtu akwambia 6,000 na. 6,000 6,500. Na neno na amnaga hela ngumu kuombwa mwanaume ukatoa kama kodi. Ila ushaombwa kodi unaoimudu. Yaani demu akwambia baby, mwezi huu nalipa kodi nimepungukiwa. Anakuza unamuuliza kodi shilingi ngapi? Anakuambia 30,000. Yaani kwa kuwa unaimudu unaenda hesabu za mbali kabisa. Kwa hiyo kwa mwaka ni kama 300,000 na. Thank you guys.
Haleluya. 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 Naomba mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Give it up for haleluya.
Oi, we good? Can I get hallelujah? We wanna laugh. Let's go. Ah, asante sana. Watu waliposikia huyu ni mchungaji wamemind, wako disappointed kichizi. Walivuta picha mchizi fulani hivi amechomekea, kijana mchomekevu, wanakuta jamaa limeingia na minywele. Sidhani kama watu wamependezwa na hili jambo. Unajua siku hizi kuna aka kamtindo mitandao ya simu imeanza. Wanatupandishia mabando kisirisiri. Bando lako umelikalili vile, unaamka tu asubuhi una kiusingizi chako. Na bonyeza mbili naingia kwenye tatu na message ndio inakuja kukutoa mchezoni. Cha. SMS 5. SMS 5. Nafanyia nini mimi SMS 5? Kwa sababu tunajua wauni wana vitu vingi kwenye message, muuni unakuta anakupigia. Ni aje? Fresh. Oi, oi. Fresh, fresh. Shokali, shokali. Kama kawa, kama kawa. Text 10 mwishoni utasikia nakubali. Ha. Si ungekubali kutoka mwanzo? Yaani siku hizi hii bei ya mabando imesababisha hadi wale matapeli wa SMS hawatumi tena ile sijui yale mambo yao wanatuma ile message sijui ile pesa tuma kwenye namba hii nini na nini. Siku hizi wanakuambia tu ile pesa tuma kwenye ile bando unga kwenye namba hii. Unajua kuna muni sehemu utajichanganya itakuwa baby amebadilisha namba. Unaweza ukajiunga afu ukawa disappointed. Speaking of disappointment, disappointment zinawapata watu wote, yani tajiri na maskini. Zinatofautiana hadhi ya disappointment. Mo Dewji anaweza akapata disappointment ambayo itasababisha wewe maskini uwe disappointed kuisikia. Unakuta wana mmoja anasema niko disappointed hii wiki nitakiwa niingize milioni 100, nimeingiza milioni 70. Ha. Hiyo ni disappointment mo. Kweli. Mimi mwenyewe kwenye maisha yangu nina disappointment vidogo vidogo sana. Unaweza kukuta nimekaa tu home hivi na check zangu movie kwenye series. Najaribu kuongeza sauti nakuta kumbe ndo 100 tayari. Ujue huwa inauma sana ukikuta ndo 100. Alafu TV zilivyo za kijinga sauti ndo inapungua zaidi. Si umeichokoza? Unang'ata meno vitu viongeze. Waga na mind sana. So nikiwaga magetoni sometimes naweza kukuta nimekaa na concentrate na check movie huku. Unajua unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Unaangalia movie huku una move kwenda kabatini uchukue kijiko ugonge msosi, unachukua kijiko unakuja kwenye movie. Angalia, kuja kuangalia umechukua uma baada ya kijiko. Unajua kuna kale ka moment unaanza kudisi sasa huyu aliyebuni uma ndo nini sasa? Kaanza kutoboa toboa umu, usingekuwa kijiko tu ingekuwa unyama. Mambo gani ya? Kibaya cha uma na kijiko vyote vinaanza sawa mwanzo. Cha unakuja kubadilishiwa mwishoni pam. Kinachosababisha watu wawe disappointed ni nini? Expectation. Mimi kuna time ambako naishi nje kwenye corridor huwaga tunaweka maji. Sawa, madumu ya maji. Unaona kuna time umefika unasema ngoja nioge, unafika zako kwenye dumu. Ujue dumu kama halina maji linaponyanyuka basi. Kiwiki, yani unakuta uko hapa una mind kichizi majirani ti fresh. Naenda kuchota maji. Katika kitu ambacho mimi na mind kukuta foleni, unakuwa disappointed unakuta li foleni fulani unavumilia, vumilia fresh. Umefika time yako umeweka dumu, chwa. Maji kwa nini yasikatikie kwako? Unajua hiyo inauma kukatikiwa maji kwako. Unahisi dunia imekutupa. Why me? Why me? Kulikuwa kuna ndoo kibao hapa. Why me?
Yaani kuna time unaanza kutamani hata ningekuja hata na kichoteo kadogo kangetosha. Kinachouma zaidi ni yule mtu ambaye una beef naye akikuona kwenye hali ya msoto. Mi kuna napoishi kuna manzi na beef naye anaitwa Petra. Na beef naye kwa sababu mbili. Cha kwanza asalimii. Sababu ya pili ndo ambayo ilibidi iwe ya kwanza, ile imekuwa ya pili. Anajifanya anajua sana Kiingereza, yani Kiingereza anajifanya anajua sana. Unajua kuna wale mademu ambao wanaongea Kiingereza chenye swag, yani hadi kimepitiliza. Kwenye R anaweka W. You are a strong man. Strong man. Anaitwa Petra. Ile anasema I'm Petra. Petra. Yaani yule demu angekuwa anasoma taarifa za habari angekuwa anachanganya. Habari. Huu ni muktasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais wa Jamhuri. Anaitwa Petra. Kuna siku moja nikasema naye nitamkomoa. Pale pale unajua visasi tudogo tudogo tunasababisha upate kafuraha fulani hivi. Sasa nimekaa pale karibu na koki siku moja hivi akawa anakuja na mdumu wake kuchota maji, nikasema ya revenge. Nilijua kabisa maji yamekatika. Ila nikachill tu afungue nione disappointment yake. Kamefika pale akajasalimia akafungua choo, mbomba ukamfanyia. Kuna hiyo furaha unaipata, yeah. Yeah. Kwenye upande wa koki za bomba nimekuja kugundua kwamba kuna baadhi ya sehemu hatuhitaji kuwa creative. Sawa? Siku hizi kuna ubunifu ambao hauna maana. Watu wanaleta ubunifu kwenye koki. Unaenda kwenye hoteli, miji hoteli hivi 5 star hii, tunaenda kufanya makomedi huko nini, umeingia zako washroom, unaanza kuhangaika na koki yani. Haifanyi. Jua iendi. Unasikia tu babu hiyo ina sense, yani unafanya hivi tu. Kuna kaibu fulani, vitu vya wazungu, wazungu bwana. Kitu kingine mimi ambacho naona wamefanya too much creativity ni kwenye smartphones. Sawa. Smartphones zinakera nini? Namna ya kuscreenshot. Unajua simu zinatofautiana. Hawa wanakuambia unafanya vidole vitatu. Huu sijui unabinjua kwa hivi. Huu wanatuchanganya kichizi. Kuna siku nilikuwa nimenunua simu, niko zangu kitaani nahangaika kinoma, yani sitaki watu wanione. Nikasikia sauti. Hiyo unachora herufi S. Nikajua Petra huyo. Nikachora zangu. Nikachora zangu herufi S cha, ikaji screenshot pap. Kuna watu wanatumia simu zilizo expire. Sawa. Ukitaka ujue kama unatumia simu iliyo expire, smartphone iliyo expire, ni ile smartphone ambayo una download vitu WhatsApp vizuri tu, kwenye gallery uvikuti. Simu yako ime expire. Mimi kuna huo msimu wangu ulikuwa hauna vitu kwenye gallery. Tafuta tafuta. Sasa kuna siku nikaenda kuangalia kwenye kalenda. Sawa. Kwenye kalenda nikakuta kalenda ina miezi 13. Yaani kuna January, sawa? Alafu pale kwenye September kwa mbele kuna WhatsApptember. Kukliki vitu vyote vya WhatsApp vipo humu. That was all.
This guy comes from Morogoro. Lakini pia sidhani kama kwao ni Morogoro. Itakuwa tu baba alijichanganya kaza na mtu Morogoro. Katokea mtoto Morogoro, lakini sasa hivi anaishi Dar. Are you ready for him? Are you ready for him? Give it up for Leonardo.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama kawaida. Labda kuna watu wanakuwa wanajiuliza kwa nini mimi napenda kuvaa nguo nyeusi hivi. Mimi napenda kuwaenzi ambao wameonyesha njia yangu katika tasnia. Na mmoja wa watu wao ni Coymzungu. Kwa rangi yake imeinspire mimi kupenda kutupia vitu kama hivi. Asante sana boss. Shukrani. Kabla sijaenda mbali sana, kwa uzoefu wangu wa zile milioni 10, tusiwalaumu sana wastaafu. Najua wanachopitia. Zile hela, ngoja tuachane nayo. Sasa nikaanza kutoa machozi hapa. Sasa hivi hata kuokota hela siwezi kabisa. Yaani zimekimbia. Ya ushagundua, unajua mtu akiwa ameangusha hela yake, alafu ukamkumbusha wewe umeangusha hela hapo. Reaction anayotoa inakupa picha nzima ya maisha yake kwa kipindi hicho. Kimshtua mshikaji, wewe umeangusha hela, akasema sasa nahisi mifuko imetoboka. Shukrani sana mzee. Huyo hela anazo mzee. Yupo vizuri. Ila umemshtua mshikaji, wewe umeangusha hela. Aisee, ubarikiwe sana. Mtoto wa nani wewe?
Yaani kwa kipindi hicho hiyo hela ilikuwa roho yake. Umemkomboa sana. So tunaambiwa tuwe thank you. Tunaambiwa marafiki tusichague. Unaweza kuwa na urafiki na mtu yoyote, si ndio? Kwa hiyo mimi na marafiki tofauti tofauti, kuna wavuta bangi, wavuta sigara na vitu kama hivyo. Ila mimi sipendi kupigishwa story na marafiki zangu wanaovuta sigara. Kwa sababu story ya dakika moja inaweza kuchukua masaa matatu. Mshikaji anakufuata na anakuambia, "Oh, umesikia issue ya mshikaji wako?" Unamwambia, "Mshikaji gani?" Si Juma. Mnaenda hivyo hivyo lisaa zima. Hasa kibaya zaidi, kuna kipindi unakuwa hauelewi anachokiongea. Hasa ukiweka sigara hapa. Unaongea, unajua, unajua. Alafu baadaye anacheka. Baadaye anacheka, alafu unakuwa hujui kaongea nini kilichopelekea yeye acheke. Unajua, oh, unakuwa ucheke, hujui ucheke nini yani. Oh, kuna sigara na kuna sigara mwitu. Bangi tunasema, au sio? Hapo kwenye bangi hapo, wavuta bangi wana sifa kuu kadhaa, mbili tatu hivi. Sifa moja ni mabingwa kukataa nchi yao yani. Mtu amechili hivi, washikaji wanashtua kitu ile. Oya, mshikaji anambia, oya, hapa Bongo mnanichelewesha tu. Na wanaenda mbali. Yaani kiasi kwamba hadi ile bangi wanaivuta wanaikataa yani. Mtu anavuta hii midosho, hii hamna kitu humu. Bangi za kina Lil Wayne, Jay-Z, hii tunaharibu mapafu tu. Na mtu aliyekuwa addicted sana na bangi, inafika kipindi anakuwa yani haoni kama vitu vingine vitaenda bila kuwa na bangi yani. Sasa. Kuna siku nilipata mshikaji wangu Msosa nikamwambia, "Wa nyimbo mpya ya Mondi umesikia hiyo?" Akasema, "Ah, nimeisikia." Sema ile ukiwa unasikiza huku unakula kitu mzee. Yaani anaona hivi hivi haiendi yani. Mpaka uwe na kitu. Mimi na mko wangu mmoja anapiga sana bangi. Ila mimi nahisi zinamsaidia. Sababu akipiga bangi waga anaongea vitu vina sense, unajua yani. Vitu conscious wanasema wenyewe wanaopiga vitu. Conscious. Siku tumekaa akapiga vitu, kapiga vitu, akasimama akaniambia, "Wewe mwanangu." Nikasema, "Eh. Unajua ukiachana na ma DJ wa misiba, yaani mtu ambaye inabidi awe makini kwenye ngoma anazozipiga ni dereva wa ambulance." Akasema, lakini kweli eh? Sababu imagine bodaboda akapata ajali hivyo, wanambeba kule nyuma kwenye ambulance, wanapeleka maisha hospitali, afu dereva anagonga amekoma, amekoma. Aiji, Anagonga kamanda yeyo. Hata kama alikuwa anataka arudi duniani, roho inakata kabisa. So mimi sisi wasanii tunategemea tuende kimataifa. Yeah, kimataifa. Ila yeah, lazima usafiri na ndege. Ila mimi naogopa kusafiri kwenda nchi ambazo tunapishana masaa mengi yani. Hasa kipindi cha mfungo. Unatoka Bongo saa 1 na ndege pale, unatua wapi huko mbele huko, unashuka chini masaa 8 flight hiyo. Unashuka, oh, saa ngapi? Anakuambia saa 1. Unasema hehe. Maana hapo kwanza nicheke. Mimi nataka niwe tofauti na wasanii wenzangu. Wasanii mara nyingi waga wakisafiri na ndege lazima wajipige picha kwenye ndege ile, waonyeshe kwamba oya mimi nipo kwenye flight mzee. Mimi nitapiga picha tayari nipo huko Ufaransa huko. Nitajiongeza wenyewe Ufaransa uendi na mtumbwi.
Alafu ukisafiri sasa ndo unaacha wana huku wanaongea huku kijiweni washikaji ile. Oya. Unasikia story ya mwana Butindi? Nafanya nini? Hapa Bongo mlikuwa mnamchelewesha. Thank you.
Thank you for watching us. See you next Sunday.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.